Roho ya kwa nini?
Mpaka nichafue sasa unaona?
Mwambie akuoshe, kwani wewe uko wapi?
Samahani dada.
Hebu akuoshe mkono mdogo wangu.
Hivi wewe. Unataka kazi kazi?
Wewe ndio kuniharibia mdogo wangu wewe. Wewe. Hebu msugue. Mdogo wangu. Pole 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 pole.
Dada samahani.
Wewe ndio kuniumizia mdogo wangu, wewe ukome wewe. Wewe unapata vipi kama kununulia ndugu yangu?
Wewe tena nyuma mpaka hapa, tena na nyuma, akapike jikoni.
Ah.
Samahani dada.
Bila samani yoyote hapa, nenda kapike.
Umeona anaumiza, umeone?
Wewe niko bila hapo unaenda wapi?
Ingia huko.
Hivi tutapika chakula, tutapika mauzauza leo.
Kama mimi kanumiza.
Pole mdogo wangu, pole.
Nakuumiza. Hapo yenyewe anuma kama nini?
Pole.
Sawa.
Jasi anapika yule.
Kumbe hao hao ndugu zangu ndio maadui zangu.
Dada zangu, nishamaliza kazi. Asanteni kwa heri. We, unasemaje asante? Piga magoti hapo. Asanteni. Sawa. Dada, mshahara wangu. Hey. Kumbe ndo anakwenda kwamba kazi ya ndio mshahara.
Damu.
Nataka pesa. Njoo chukua. Pesa yake.
Hebu njoo wangu.
Kaka.
Kashi basi pesa yako. Wewe utaki tena pesa yako.
Nataka pesa. Nataka.
Kwa kwa kazi gani? Ondoka hapa.
Pesa.
Ondoka hapa. Mpuuzi mmoja hivi.
Njoo, nataka pesa. Nataka pesa. Hey, kumbe ulikuwa tujue sisi ndio watoto wa mzee Kenya tena macha wawili au unasemaje ndugu yangu?
Hizo hapa.
Mtu anataka pesa. Anataka pesa.
Kwanza wazana wafanya kuchukua asili haya. Ai wewe.
Yaani, bora katufulia. Ndio katuoshea vyombo, vyombo ile yote nafikiri ungeweza kuiosha ile.
Shida inakujaje kwa kupika vizuri.
Ah, wale kwa kijiko. Unajua kupakua vizuri wanazi wale.
Eti.
Eh, leo kwa mzee Kenya kajilamba.
Ndio nimepika.
Ah, wewe. Damu kubwa ndio kupika.
Ah, umeanza. Shehe umeanza mambo yako. Sasa tutachinjiana hapa.
Angalie kwanza.
Nipika mie ndio.
Sio kama mama yake. Sawa, utapika wewe shoga yangu.
Awe. Ndio napika mie.
We Tumu, mbona unalia? Una nini? Sasa unavulia hivyo? Mimi naelewaje? Hebu nyamaza uniambie.
Mama, unasema nimeenda kutafuta kazi. Kilichonikuta.
Hey! Mungu wangu. Wewe umepatikana mwanangu.
Ndio inauma eh? Wewe ulinicheka sana siku ile usiku nikiwa nimepigwa. Sasa ni zamu yako. Acha niweke sherehe. Furahisha wewe jamani. Makubwa tena. Usitukane mamba kabla hujavuka mto mwanangu. Leo kwangu ni furaha tu. Tena ngoja nije huko huko nikupe maneno yangu maana hapa sikufaidi.
Na Patricia. Yaani hata sijakutegemea. Wewe kuleta mganga yule. Kwanza picha linaanza, mganga anataka togwa. Na sasa utakatogwa tu. Yaani ni aeleweki. Hapana kwa kweli.
Hivi da Patricia, yule mganga au mganga njaa?
Jamani, mimi mwenyewe sijamzoea vile Bi Selemani. Ni mwenyewe matatizo yangu yote yeye huwa ananitatulia. Kiufupi tu hakuna kitu pale. Yaani hapa bibi tukae tujadili tujue tunafanyaje.
Nazra, jukumu la plani wengine inabidi tumwachie tu da Patricia.
Nyo, washenzi nyinyi. Lije libume mnichambe tena, si ndio?
Hapana. Ila kiukweli mwenyewe si uliona da Patricia, bado tunahitaji mawazo yako.
Kwa hiyo unataka tukae kimya hali ya kuwa tumezalilika. Hivi unafikiri baba yetu mzee Mlekeni sisi anatuchukuliaje? Poleni wadogo zangu, mimi sichoki kuwasaidia. Kuna kitu nataka niwaambie. Kitu gani hicho?
Kitu gani hicho?
We! Dashei nakurudishia kimeuma.
Jamani, mwangalie mimi nimekuficha tusife wote.
Ukoje? Hem, niache huko. Yote hiyo vipi? Jamani, wewe nina heshima basi. Alafu wewe si mkubwa wewe Shei wewe.
Unashangaa. Niangalie, ana roho mbaya, yaani kabisa roho yangu kabisa huyo.
Ndio, sasa ndio kuhusu nini ufupi hapo? Jamani, yani mmesahau kabisa kilichowaleta kitu gani? Sio mtoto wa kileja. Mimi kuna kitu nataka niwaambie, tusogeni kwanza.
Sogea tusikilize tunachokiongea.
Ndio kupiga hapo kwa lione kwanza. Atakuwa na mapepo huyu.
Yaani
Usinivute sasa.
sawa, sisi tupo tayari, si ndio?
Ndio, tuko tayari. Yaani kubwa tupate mahali. Sawa. Kuna maadui.
Yaani siku nyingine tungekuwa kama hivi sasa, wewe unabeba mtoto hapo alafu na mimi nabeba pia mtoto mwingine tunabeba hivi
Mambo ya watoto kabisa hizi.
sasa ina maana kwamba si baadaye sasa
Tuombe Mungu.
Mungu atajalia, lakini kuna siku pia mimi nahitaji wewe na watoto hata watano. Watoto watano kwa sababu kwetu sisi tupo watano. Kwa hiyo wewe kwanza unamlipa mama, ukishamlipa mama watoto watano, alafu na sisi tunapiga watoto wetu wawili. Kwa hiyo wewe unakuwa na watoto saba. Mambo yenu watoto watatu hayo, mambo ya kitajiri hayo. Sisi maskini, wewe watakiwa umlipe mimi mama yangu watoto watano.
Hapana, mimi siwezi.
Hapana nini?
Wote hao.
Alafu tunaongeza wawili wanakuwa saba. Sawa.
Hapana.
Bwana, mimi naona niishie hapa. Sawa.
Sawa. Hata hivyo umenifikisha kabisa nyumbani, maana sio mbali, naweza nikafika. Siogopi.
Naona nikupeleke kabisa.
Hapana.
Na mimi nataka nikubebe.
Wala usijali, mimi nafika kabisa.
Eti basi poa. Mimi nikuangalie sijui nifanyaje? Siku nyingine nitakubeba nitakupeleka kwenu.
Poa.
Haya, poa.
Kwa heri.
Hata unibusu. Ancho bwana. Au bado tena unaonea aibu.
Wewe utapiga visu 17 hiyo. Tulia hata kuzima sigara wewe tulia. Zuia vizuri wewe. Wewe utaki wewe utapiga visu 17 na kwenye yako. Unataka kuzima sigara tulia. Tulia chapu babu tulia wewe. Wewe macho zako. Wewe. Chapu kidali hapo. Chapu.
Haichagui ndugu wala rafiki, roho ya kwani. Baba mmoja, mama mmoja, tumbo moja tumezaliwa. Uhasidi na viroja mimi wananifanyia. Uhasidi na viroja mimi wananifanyia. Kumbe hao hao ndugu zangu ndio maadui zangu. Kumbe hao hao ndugu zangu ndio maadui zangu. Kumbe hao hao ndugu zangu ndio maadui zangu.